Kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ndugu Yusuf Juma Mwenda amewataka wamiliki na wasimamizi wa vyombo vya usafiri baharini Zanzibar kuhakikisha kuwa kabla ya Juni mwaka 2022 wawe wameunganisha mifumo yao ya kibiashara na mfumo wa kutolea risiti za electronic ZRB ili kuleta ufanisi katika ukusanyaji wa mapato nchini. Agizo hilo amelitoa leo katika kikao cha pamoja na wamiliki na wasimamizi wa kampuni za usafirishaji baharini katika kikao cha pamoja kilichofanyika katika ukumbi wa mkutano wa ofisi za Bodi ya Mapato Mazizini Zanzibar. Kamishina Mwenda amesema kuwa wamiliki na wasimamizi hao wanatakiwa kuwasilisha ritani na malipo kulingana na idadi sahihi ya abiria pamoja na mizigo wanayosafirisha kama inavyosomeka katika mfumo wa kutolea risiti za electronic ili kuendana na uhalisia wa biashara wanayoifanya sambamba na kupunguza malalamiko ambayo wamekuwa wakihusishwa nayo. Hivyo Kamishina Mwenda amewasisitiza kuwa sheria inamtaka kila anayefanya shughuli za kiuchumi na ambaye anapokea malipo ni lazima atoe risiti za kielektronic, na amewatanabahisha kuwa vyombo vya usafiri baharini kama ilivyo kwa biashara nyingine wanalazimisha kuunganisha mifumo yao na mfumo wa VFMS ili serikali kusanye kodi stahiki kulingana na biashara inayofanywa. Kwa upande wa wamiliki na wasimamizi wa vyombo hivi vya usafiri baharini wamesema kuwa kupanda kwa gharama za mafuta na kutokubalika kwa bei za juu za usafiri, miundombinu ya hali ya bandari ni miongoni mwa changamoto zinazowapelekea kutolipa kodi sahihi na kwa wakati. Kikao hicho kilihusisha wamiliki na wasimamizi wa vyombo vya baharini kutoka katika kampuni za Zanfast Ferries, Azam Marine, Ikram Sea Line pamoja na Flying Horse.
Moja, nimewaeleza wao ni sisi ZRB ambao ndo tunawaregister na tunaweza kuwa deregister kama hawatafata maadili ya kazi zao. Hilo la kwanza. Sasa wapo washauri ambao ni wanafata maadili na wapo ambao hawafuati maadili. Kwa hiyo nimewaeleza wazi kwamba wale ambao hawafuati maadili tutawa deregister, tuta revoke license zao. Lakini la pili nimewaeleza kwamba Zanzibar kwa mtazamo ulivyo, ulipaji wa kodi uko chini na hususan katika sekta za utalii. Sasa wao ndio ambao wanaandaa mahesabu ya watu ambao wanafanya shughuli za kitalii. Nimewataka wafanye kazi zao kwa kufuata maadili. Vinginevyo, wale ambao tutathibitisha kwamba hawafuati maadili ya taaluma zao, hatutaendelea kuwa na wao katika shughuli hizi za kupractice kama washauri. Tuta revoke license zao. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini la tatu nimetaka kuwasikiliza kwamba wana changamoto gani na tunawezaje kufanya nao kazi kama partners, kwa sababu hawa ndio tunaofanya nao kazi, lakini wakiwa wana changamoto ambazo ziko upande wetu au ziko upande wa wateja wao na bila wao kutueleza, tutashindwa kuwasaidia ili wafanye kazi vizuri zaidi. La mwisho nimewaambia sasa lazima tufanye kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kila anayestahili kulipa kodi kwa kiasi chake alipe na tuweze kupandisha kiwango cha ulipaji kodi Zanzibar. Yapo mapendekezo ya namna ya kufanya kwenye sekta nzima ya utalii, hayo tunayajadili na yatapelekwa yafanyiwe kazi. Lakini pia tunataka kuongeza wigo. Kwa mfano nimewaambia hawa ma professionals hawapaswi tu kusajiliwa kwenye kodi zingine zaidi ya VAT. Hili ni moja ya pendekezo ambalo tunalipendekeza. Maeneo mengine professionals wote ni VAT registered na hawa pia watakuwa ni VAT registered. Lakini kubwa zaidi ni namna ya kupata taarifa, kwa sababu hawa ndio wanahusika na taarifa hasa kwenye hii sekta nzima ya utalii, value chain yote ya utalii, ili iweze kutusaidia tufanye vizuri zaidi. Lakini sio tu utalii, na hata wafanyabiashara wengine, importers, wauzaji, wenye viwanda na wote waliopo Zanzibar ambao hawa ndo wanahusika nao waweze kufanya kazi vizuri. Lakini la mwisho nimewaeleza hapa kwamba lazima na wao wahamasishe watu wote watumie mashine za kielektroniki, watumie VFMS na wajue kwamba VFMS haziongezi kodi, lakini zinawafanya wawe salama zaidi kwa sababu mauzo yao yatakuwa yanajulikana na hakuna mfanyakazi wa ZRB au wa TRA ambaye atamuonea kwa Kwamba yeye ana mauzo makubwa wakati mauzo yake yanaonekana kwenye
Nikiripoti kutoka katika ofisi za ZRB Mazizini mjini Zanzibar, naitwa Said Abdallah wa Jamii TV Online.